Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
nimerudi kwa mgonjwa wetu, ndugu yetu ambaye kwamba tulitoa video yake, anayestahiki kufanyiwa matibabu ya operation. Tukasema ya kwamba kunahitajika shilingi 200,000 na walillahi alhamdu, familia wakawa wana shilingi 50,000, ikawa imebakia 150,000. Mungu awabariki nyote mliochangia, na Mungu awabariki nyote mliosimama kufanya jambo la kheri hili, kwa sababu mimi nimekuja hapa kuja kuleta amana baada ya ile video kutoka ya kuwa kwahitajika 150,000, lakini kwa kudra za Mungu na uwezo wake, kisha na nyinyi walimwengu kusimama pamoja na sisi, mimi nimekuja kufikisha 250,000. Ina maana ya kwamba 150,000 tulioitaka tumepata 100,000 kwa juu. Mwenyezi Mungu awabariki ndugu zanguni, na Mwenyezi Mungu awaekee katika mizani hasanati zenu. Na waambie ya kwamba kila mwenye zito Mwenyezi Mungu amwepushie, na kila mwenye maradhi Mwenyezi Mungu amuondoshee, na kila mwenye stresi Mwenyezi Mungu amuondoshee stresi hizo, na kila mwenye dhiki za roho Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki hizo, na kila ovu Mwenyezi Mungu awahifadhi nalo hapa duniani na kesho akhera. Namkabidhi dadangu shilingi 250,000. Hii ya kwanza ni 100,000, na hii ya pili ni 200,000, na hii ni 50,000. Hii ni 10, hii ni 20, hii ni 30, hii ni 40, hii ni 50. Ndugu zanguni, amana na mkabidhi dada yetu ambaye kwamba ni mke wa ndugu yetu ambaye kwamba ni mgonjwa 250,000. Twampa naye asema ataka kutoa neno la shukrani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natoa shukrani zangu kwa juhudi zote mlizochangia. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awabariki, awape kila mnalolitaka, na Sheikh Obo naye Mwenyezi Mungu akupe unalolitaka. Alhamdulillah, shukrani sana ndugu zangu.
Ni shukrani kutoka kwa dada yetu hapa, naye asema mgonjwa leo yuko macho, jana maskini ilikuwa amelala, lakini leo yuko macho, asema ya kwamba ataka kuzungumza naye kutoa neno la shukurani. Watatumsikie. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi ndugu zangu, nahisi undugu, nahisi upendo, natoa shukurani za dhati. Najihisi yani nina amani katika nafsi, mpaka nilionayo hata hayanikwazi. Shukurani sana ndugu zangu, Allah wabariki. Umenionyesha upendo mpaka najihisi niko huru nafsi yangu. Alhamdulillah, Uislamu neema. Nawaombea dua ndugu zangu nyote, Allah awanyoshee mambo yenu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.
Afwan, barakallahu fik. Ni shukurani kutoka kwa ndugu yetu mgonjwa, asema jihisi huru kwenye nafsi yake, kwa lugha nyingine ajiona kwamba amepoa. Ndugu zanguni, kwa sisi kusimama naye. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri, na tusikome kusaidiana ili tusaidiwe na Allah tabaraka wa taala. Ni wingi wanaohitajia. Hapa nawaambia kwamba mchango tumestopisha, tumefunga mchango, ndugu yetu amekamilikiwa, lilobakia kumwombea dua. Na kama ulivyoisambaza video hii mpaka mchango ukakamilika, usiache kusambaza video hii ya kuonesha kwamba mchango umekamilika na mchango umefungwa. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.